Karibu tena kwenye somo letu ambalo tunataka tujifunze, somo ambalo linaitwa jinsi ya kulinda wazo lako zuri. Sasa anayekuletea somo hili ni naitwa Laurian Katonda, ni mjasiriamali lakini pia ni mkurugenzi wa chuo kinachoitwa St. Marcus Open School kiko Kahama. Ninaleta haya mawazo kwako ili yaweze kukusaidia tufanye vizuri zaidi, na inawezekana kabisa. Mimi kupitia mafundisho niliweza kujifunza vitu vingi, na naamini na wewe kupitia hii elimu ambayo nataka nikupe kupitia tu kipindi hiki ambacho unaenda kunitazama, naamini kitakusaidia sana. Lakini somo hili ambalo nimesema ni kulinda wazo lako. Kwanza useme nini maana wazo? Wazo ni jambo lolote ambalo linakuja linapita kwenye akili yako, alafu ni zuri na linakufaa. Ukishaona wazo lolote na kufaa, maana hilo ni wazo zuri. Sasa kuna tofauti ya kusikia ya kulisikia lile wazo na kulipuuza. Watu wengi sana wanapuuza mawazo. Yako mawazo ambayo kila siku yanapita kwenye kichwa chako wewe unanitazama, lakini unalipuuza tu. Inawezekana unapata wazo la kusema unaweza kununua gari, unaweza kuwa na biashara yako, unaweza kufanya jambo fulani. Yale mawazo yakija hauyafuatilii, lakini hiyo ni sehemu yako ya mafanikio yako, hutaki kupuuza. Sasa nitakuonyesha ni namna gani ambavyo unaweza kulilinda wazo zuri ambalo umelipata. Yako mawazo mengi, lakini lazima uchambue mawazo ni yapi ambayo utayafuata. Jambo la kwanza au njia ya kwanza, utakapopata wazo, anza kufanya utafiti. Umepata wazo, lichukue utafiti, liivishe lile wazo. Ukishaliivisha lile wazo, anza kuangalia ni namna gani itakavyowezekana. Kwa hiyo ukianza, wakati unafanya utafiti, unaangalia na uwezekano wa lile wazo. Usiliache lipotee. Watu wengi hawayalindi mawazo na hawajui kama mawazo mengi yanayokuja kwako mara nyingi yanatoka kwa Mungu. Ukiona wazo limekuja, mimi nilipopata wazo la chuo, nilifungua, nilisema ninaweza kufungua chuo. Nilipokuja lile wazo, nilianza kufanya utafiti, nikajiandaa. Kwa hiyo nikasema ninaweza. Kwa hiyo nikafungua, na ni kweli ninaendelea kutekeleza na kulilinda hilo wazo. Kwa hiyo ni hakikisha unalifanyia kazi ile wazo, unalifanyia utafiti. Lakini jambo la pili, litekeleze lile wazo kwa muda uliojipangia. Muda ni mrefu, lakini muda ni mali, lakini lazima upange kwamba nataka nilitekeleze hili wazo kwa muda fulani. Inaweza ikawa nazungumza hapa, inawezekana unanisikiliza au unanitazama, una mawazo mengi. Lakini hayo mawazo, angalia ni wazo gani zuri ambalo linakufaa ukalifanyie kazi. Ukilifanyia kazi utakuwa ni mtu mwingine. Swala sio kulisikia leo wazo, swala sio kwamba linapita kwenye akili yako, swala ni kulitekeleza. Kwa hiyo sehemu ya pili, hakikisha lile wazo unalitekeleza. Kulitekeleza wazo lile ni kuanza kuchukua hatua ndogo ndogo. Anza kulichukulia hatua ndogo ndogo, baadhi ya mambo yafanye. Mfano, inawezekana unanitazama, alafu wewe una wazo la kufungua biashara, huna fedha. Anza kuchukua wazo la kwenda kuanza kufuata wafanyabiashara wa design ile ile na kuuliza bei. Nenda ukaulize bei kwamba hii kitu kinauzwaje, vipi eneo hili, chumba hicho kinapatikana kwa bei gani. Anza kufuatilia. Unakusudia uwe labda na frame ya biashara, anza kufuatilia. Usiseme hili wazo tu lipite. Hapana. Likipita hilo wazo, Mungu analeta lile wazo kwako kwa sababu anajua unalifanyia kazi. Usipolifanyia kazi hilo wazo ambalo umelipata, kitakachotokea atalihamisha, ataliweka kwa mtu mwingine, na baadaye utaanza kusema na mimi huyu mbona ametekeleza wazo langu, na mimi nilitegemea niwe na biashara ya namna hii. Kumbe Mungu amehamisha lile wazo akaliweka kwa mtu mwingine. Kwa ni lazima uhakikishe unalitekeleza hilo wazo ili liweze kufanya vizuri. Lakini jambo tatu ambalo nataka nizungumze, hakikisha unalikubali lile wazo. Yako mawazo mengi yatakuja. Napozungumza mawazo yako mengi, lakini lazima uchambue ni wazo gani zuri ambalo linakufaa ili uanze nalo na uishi nalo, uliishi, ulilinde. Hakikisha unalikubali. Yako mawazo mengi ulikubali. Hata kama itafika mahali mtu anakuambia unafanyaje hili jambo, kwa sababu ulishalikubali wewe, utaendelea mbele, hautashituka, hautababaika.
Kwa hiyo hakikisha unalikubali lile wazo, kwa sababu swala la kulisikia na swala la kulitekeleza ni mambo mawili tofauti. Lakini swala la kukubali lile wazo kwamba nimelikubali ni langu, haijalishi unapita wapi, unapita kwenye shida, unapita kwenye dhiki, unapita kwenye mateso, lakini bado unatekeleza lile wazo. Unajua kabisa kwamba nimeamua kufanya jambo hili, sasa unalisimamia, usiangalie yale yanayoendelea. Kwa ni lazima ulikubali. Ukikubali, mimi nataka nikwambie utatiwa nguvu. Sasa haijalishi unaweza namna gani, lakini utatiwa nguvu. Kwa hiyo likubali hilo wazo. Lakini pia jambo lingine ambalo linafuata ni kulitii lile wazo. Unajua tunatii, wanasema kutii mamlaka. Unapokutana na wazo zuri ambalo umeshalikubali, ambalo tayari umeshalitafiti, unachotakiwa ni kulitii, kwamba mimi nimeamua kuanzisha biashara kwa sababu biashara ndiyo sehemu yangu ya malipo. Maanake unalitii. Una kazi, labda umeanzisha kazi, lazima utii. Kuna watu wanapata, watu hawatii. Anafikiria kumtii tu labda mtu anayefanya naye kazi, kutii labda baba yake na mama yake, sawa, hayo yapo. Unalitii lile wazo, kumbuka likikua litafanyika baraka kwa jamii. Kwa hiyo ni kulitii, na niko hapa mimi kwa ajili ya kutii, kwamba ninayo mawazo nayapata, lakini kishafanya utafiti, ndio maana nimefika hapa mpaka sasa ninazungumza na wewe. Ninatii kile ninachoamini kwamba wazo langu la ufundishaji, uelimishaji wa ujasiriamali ni wazo ambalo tayari nimeshalitii, na ndio maana unanitazama. Ningekuwa sina hiyo hatua nisingeweza, usingenitazama. Sio rahisi kiasi hicho. Lakini hata wewe pia kwa yale ambayo mawazo yako mazuri ambayo unayapata, ambayo unayo, ambayo umeshafanyia kazi na umeamua kuyafanyia kazi, nataka nikwambie, ukilitii hautaangalia nini unapitia. Kwa hiyo hakikisha unalitii lile wazo. Ukishalitii lile wazo litakuletea majibu. Ndio maana hata wanaosali waamini Mungu anasema kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kwa nini? Ni kutii tu. Ukishatii tayari wewe ni mtu mwingine. Kwa hiyo litii lile wazo. Umepata wazo, umelianzisha, watu wameliona. Wanaweza wakaja watu wengi kulipoteza, ila kama utatii lazima uwe mtu mwingine. Sasa la mwisho kabisa, tekeleza wazo lako kwa vitendo, sio maneno. Watu wengi wanaishia kusema nina wazo fulani, nina wazo fulani. Nataka nikwambie hilo wazo litatoka. Ili kama nataka kulilinda lile wazo, litekeleze. Umeshafika mahali, litekeleze. Haijalishi unapita wapi. Watu wengi wanaona wanakopita, au anasema mimi siwezi. Hapana, litekeleze kwa vitendo, sio kwenye maneno, kwa sababu maneno hayana nguvu kama vitendo. Kwa hiyo wewe unanitazama, ninajua kwamba nimeanza na wewe, nimezungumza kuhusu jinsi ya kulilinda wazo. Najua kuna kitu umekipata kitakusaidia. Inawezekana una mawazo mazuri, una mawazo ya kwenda kimataifa zaidi, una mawazo ya kwenda nchi za nje, unaweza kufanya vitu vikubwa, ni sawa. Je, kuna hatua unazifanya? Inawezekana. Kwa hiyo wahamasishe wenzako sasa ili waweze kuangalia video hii iweze kuwasaidia, kwa sababu najua kuna watu wengi wanapata mawazo na wamepuuza mpaka sasa ni maskini. Wewe sio maskini, na inawezekana na jirani yako sio maskini, ni matajiri kabisa. Lakini shida ni namna gani tumetekeleza mawazo. Nina uhakika kwamba kile ulichokipata kitakusaidia. Asanteni.